Matokeo ya mtihani wa kumaliza kidato cha nne kwa mwaka 2014 yametangazwa jana jijini Dar es Salaam, huku ufaulu wa watahiniwa wa shule kwenye masomo ya msingi ukionyesha kupanda kwa kati ya asilimia 1.28 na asilimia 11.22 ikilinganishwa na mwaka 2013. Tupate taarifa kamili.
Akitangaza matokeo hayo mbele ya waandishi wa habari, katibu mtendaji wa Baraza la Taifa la Mitihani NECTA Dr. Charles Msonde amesema ufaulu wa juu kabisa ni ule wa somo la Kiswahili ambapo asilimia 69.66 ya watahiniwa wote wa shule waliofanya somo hilo wamefaulu. Aidha, katibu mtendaji huyo wa NECTA amebainisha kwamba ufaulu wa chini kabisa ni ule wa somo la Basic Mathematics ambapo asilimia 19.58 ya watahiniwa wote wa shule waliofanya somo hilo wamefaulu. Kwa mujibu wa Dr. Msonde, ufaulu katika masomo ya sayansi umeendelea kuimarika kidogo ikilinganishwa na ufaulu wa masomo hayo kwa mwaka 2013.
Jumla ya watahiniwa 196,805 sawa na asilimia 68.33 ya watahiniwa waliofanya mtihani wa kidato cha nne wamefaulu. Wasichana waliofaulu ni 89,845 sawa na asilimia 66.61, wakati wavulana waliofaulu ni 106,960 sawa na asilimia 69.85.
Katibu mtendaji huyo pia amezungumzia matokeo ya mtihani yaliyofutwa kutokana na udanganyifu na ukiukaji wa taratibu za mitihani.
Baraza pia limezuia kutoa matokeo ya watahiniwa 47 watahiniwa wa shule walioshindwa kufanya mitihani yao yote kwa sababu ya ugonjwa. Watahiniwa hao pia wamepewa fursa ya kurudia mitihani yao yote kuifanya mwaka huu wa 2015.
Mtihani huo ulifanyika mwezi Novemba mwaka jana ambapo jumla ya watahiniwa 297,365 waliandikishwa kufanya mtihani huo, wasichana wakiwa asilimia 46.88 na wavulana asilimia 53.12.